Mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa tukusogeza taarifa na matukio ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tupo na yule mzee bwana. Unakumbuka nyuma kidogo tulikuwa na interview ambayo kuna dada ambaye aliolewa na wanaume wawili ambao walikuwa hawajuani, lakini kama ambavyo najua siku za mwizi ni 40, wakaweza kufahamiana na kuleta ugomvi mkubwa sana, ambapo huyu ambaye tupo naye hapa ndiye mwenye mke halali. Huyu ndo mwanaume ambaye alitoa posa, akatoa kila kitu, akafuata mlolongo mzima wa kuweza kupata mwanamke. Lakini baada ya hapo alikuwa na mambo mengi sana, akawa anafanya kazi, lakini kazini huko alikuwa akikaa muda mrefu pasipo kurudi nyumbani, na mwisho wa siku yule mama akawa na kijana mwingine ambaye siku leo hatupo naye hapa. Tutaweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa huyu mzee. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Mzee,
Kwema, vipi hali?
uko poa?
Safi kabisa.
Okay, tumekuja kufuata mlolongo ambao tuliuacha siku ile, imekuwaje kwaje? Kwa sababu sasa hivi tumekuona upo peke yako.
Kwa kweli sasa hivi kweli niko peke yangu kwa sababu mke wangu tangu siku ile tulofarakana ile, kwa kweli sasa hivi nimeona kwamba nimrudishe kwao, na sasa hivi yupo kwao sasa hivi.
Ameenda kwao yeye au wewe umemrudisha?
Mimi nimemrudisha kwao.
Wewe umemrudisha kwao?
Umeona? Nimemrudisha kwao. Mimi sasa hivi nipo hapa nyumbani na mke wangu yupo kwao, yupo kwenye familia yao. Kwa sababu kule kwenye familia yao kuna mara mbili, kuna upande yani wa baba amekubali, amesema kwamba mimi yule ndio mume ambaye alomuoa mwanangu, yule ndio mume ambaye nilokula pesa zake. Lakini japokuwa anasafiri anaenda nakaa huko miezi miwili, miezi mitatu, umeona hiyo, lakini mimi yule ndo nafahamu kwamba yule mimi ndo mkwe wangu. Lakini wajomba naye wanasema kwamba bwana, kutokana sisi mjomba wetu au sio bwana, kutokana na yule mwanamme ambaye anaoishi nayo yeye, kutokana anakaa kwa muda mrefu, anakaa miezi miwili, anakaa miezi mitatu, miezi sita. Kwa hiyo tumeona moja kwa moja basi bora mwanetu abaki na huyo mwanamume wake wa sasa hivi, ambaye huyo naye vile vile anataka kuja kutoa pesa huku nyumbani kwetu. Na mimi sasa nikaona kwamba yule mwanamke ni kutokana yuko kwao, mimi nikaona kwamba nitoe talaka tu ili aweze kurudi kwao, kwa sababu wajomba wanasema kwamba wanamtaka huyo mwanamume ambaye wanamfahamu wao mwingine huyo. Mimi wananiambia mimi babu, sema yule mzee,
Wewe anakuambia mzee.
mimi wananiambia mzee, au kwa jina lingine wananiita babu. Kwa hiyo wanaona umri wangu mimi niliokuwa nao na umri yule wa mke wangu yule, wanasema kwamba haufanani, yule kijana mdogo, yule babu. Kwa tunaona huyo kijana ambaye alikuwa naye sasa hivi ndo wanaona kwamba bora aishi naye huyo kuliko yule mume wake ambaye aliomuoa.
Kiufupi kwamba ndugu wamekukataa, ndugu wa mwanamke wamekukataa.
Ndugu wa mwanamke, wajomba wamenikataa. Wajomba ndo walokula pesa zangu, lakini wajomba wamenikataa, ila baba wa mtoto amenikubali. Amesema yule ndo mkwe wangu, yule ndio mwanangu, yule ndo nimekula pesa zake. Lakini wajomba wanasema bwana, sisi yule kwa sababu mzee, alafu vile vile umri wake wa mtoto wetu na umri wake yeye haufanani kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba bora mwanetu abaki na huyo anaomuhitaji waliokuwa kwamba wao ndio wanafanana kimiaka, umri na wadogo wadogo tu hivi, ni vijana tu, huyo ni kijana mwenzie kuliko yeye aishi na huyo babu.
Ina maana wajomba, wakati wewe unapeleka posa, wakati wewe unaenda kumposa huyo mtoto wao, walikuwa hawafahamu kwamba wewe umri wako umeenda?
Wajomba wakati napeleka pesa walinikubali, walinifurahikia na waliona kwamba mtoto wao anaolewa na mtu mzima, kwamba yani atakuwa yupo katika maisha mazuri, yupo katika maisha ambaye sio ya tabu wala sio maisha ya malumbano. Na kweli nilivyomuoa maisha ni mazuri, nasafiri, namwachia mke wangu pesa za kutumia, au sio bwana, anachotaka mimi namnunulia kwao, napeleka pesa, nikirudi napeleka pengine gunia la viazi, napeleka pengine gunia la mahindi, gunia la mikaa napeleka. Unaona hiyo? Wakana wote wakana furahi, ila wanachosema kwamba wajomba, kutokana mtoto wao anakaa muda mwingi ambaye yani peke yake miezi miwili, miezi mitatu, unaona hiyo. Kwa hiyo ina maana yeye ataishiji peke yake na wakati yeye ameolewa na mume wake? Kwa hiyo moja kwa moja sasa wanasema kwamba mwanamume huyo hamfai.
Kwa hiyo wajomba pamoja na mama yake wanasema kwa vile wewe unakaa ukienda safarini, ukikaa muda mrefu, ukienda kufanya kazi, ukikaa muda mrefu unamfanya kama mkeo anakuwa na msongo wa mawazo.
Yani napoondoka mke wangu anakuwa na usongo wa mawazo. Napoondoka, napokaa muda mrefu, mke wangu anakuwa na matamanio aina mbalimbali, na mke wangu analalamika kwao, huo mume wangu anakaa sana kule, mume wangu mimi nakaa muda mrefu sionani na mume wangu miezi miwili mitatu minne. Maona hiyo, mume gani sasa yule? Si bwana nitafute mwanamume mwingine ambaye wa kuweza kuishi naye, japokuwa ananipa pesa, nakuleteni baba magunia mkaa, nakuleteni magunia viazi, lakini sasa mimi nitakuwa nakaa miezi mitatu miezi minne bila kuonana nayo. Mimi naona bwana, bora mwanamume gani? Wajomba zake wakashika mkono kweli, wakasema kwamba kweli bora abaki na huyo kijana alosikia huyo ambaye alokuwa naye, mimi mzee babu, bora mimi niachane nayo.
Na ulivyowapelekea kesi hiyo kwamba mtoto wenu nimemkuta na kijana mwingine, na inasemekana kama hata mtoto ambaye nipo naye mimi, ambaye namuita mimi mwanangu, inasemekana ni mtoto wa wazazi walisemaje? Walilipokeaje hili kwanza baada ya kuwapelekea hiyo kesi?
Wazazi bwana wapelekea kesi hiyo kwamba bwana, mimi yule mtoto wangu, lakini kuna mtu naye anasema kwamba yule mtoto wake. Kwanza wazazi walishtuka wakasema tukaambia ndo hivyo. Kwa hiyo ina maana sasa kuambia hivyo, waliposhtuka wakashangaa, wakashangaa wakasema unasemaje? Nikaambia bwana, mke wangu ana mwanamume mwingine anadai kwamba yule mtoto ni wa kwake na mimi ndo mke wangu. Je, swala hilo wazazi mnalifikiriaje? Akasema bwana, swala hilo sisi hatuwezi tukamtambua huyo kama mtoto wake. Mtoto ni wa kwangu mimi, mtoto ni wa kwangu mimi, mtoto ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo sasa, kutokana mimi nakaa kule kwa muda mrefu, nakaa kule kwa miezi mingi, kitendo hicho wajomba hawajakubaliana nacho.
Vipi kuhusiana na mama mtu?
Mama mtu naye vile vile yuko upande wa wajomba.
Yupo upande wa wajomba.
Mama mtu yuko upande wa wajomba, ila baba yake ndiyo anasema kwamba mimi mkwe wangu ni yule yule ambaye aliotoa pesa zake, aliotoa gharama zake za kumwoa mwanangu, mimi ndo najua yule ndiyo mume wake.
Ulitoa mahari kiasi gani?
Nitoa mahari 700,000.
700,000. Na huenda ulioa muda mrefu kidogo.
Nimeoa sio muda mrefu sana, yani tangu nilivooa sasa hivi naona kama miaka 4 hivi. Kama miaka 4 hivi.
700,000 ni hela ndefu.
700,000 ni hela ndefu sana, na unajua tena sisi tunachukua marriage bwana. Ukienda unaweza ukachukua 400,000, ukabana bana, ukarudi na ukachukua pengine 400,000.
Ukaungaunga na nini au sio bwana, kwa sababu si unataka kitu. Kwa hiyo unapotaka kitu itabidi lazima uvumilie mengi ili mradi upate kile kitu. Na mimi kutokana nyumbani kwangu kuwa msela na nimeacha mke sio muda mrefu, niko na haiwezekani mimi niwe msela, itabidi lazima nitafute mke mwingine. Na kweli nikatafuta mke mwingine nikapata mtoto mdogo tu, umeona hiyo mtoto mdogo tu ziwa saa 6.
Bichi
Yani nilifurahi sana yani kuoa yani.
ulioa
Si unajua tena mambo kuoa unakaa saba. Unakaa saba ndani mwanangu, unakula kuku tu yani, unachotaka unakula unaletewa tu yani, sana tu yani. Ikifika mida mzee kama kawaida yani. Lakini sasa naona sasa hivi mama yake na wajomba zake yani, kutokana mimi nakaa kwa muda mrefu kule kazini, yani wamekuja juu vibaya sana yani.
hivi, kilichokufanya ukaoa mtoto mdogo kama huyu ulifikiria nini?
Kwa kweli bwana, mimi kuoa mtoto mdogo ama huyo, kwa sababu kwanza nilikuwa na mke wangu. Nilikuwa na mke wangu, nilizaa naye watoto watatu, ndio nilikuwa huyo ndio nilikuwa naishi nayo. Mtu mzima mwenyewe kama mimi, au sio bwana?
Unaishi naye
Nilikuwa naishi nayo. Lakini sasa kila nikiondoka nyumbani mke wangu na kwa simuelewi elewi, nikirudi kwenye shughuli zangu kazini huko, nikirudi nyumbani nakuwa naye vile vile, nakuwa ile kajikrimu kama mweupe, yani kama mweupe vibaya sana. Kila nikimwangalia, au sio bwana, nampenda sana sana tena. Lakini kutokana na mambo yake na mwenendo wake, nikaona kwamba huyu mtu mzima, mambo anayoyafanya hayafanani. Umeona, mambo ya vijana yashapitwa na wakati. Nikaona kwamba huyu nikiwa na huyu atanipotezea malengo mengi, atanipotezea mambo mengi. Nikaona kwamba ngoja niachane nayo, pia nimpe talaka akapumzike, ili mimi nijipange nitafute mke mwingine. Na kweli kajipanga kwa muda mfupi tu, au sio bwana, nikatafuta mchumba nikapata bwana, mtoto mdogo, umeona miaka yake midogo sana, umeona hiyo mtoto yani ndo ana mtoto mmoja sasa hivi, yani ndo kuna mtoto bado mbichi kabisa, mwali katoka ndani, ndo ana mtoto mmoja sasa hivi.
kwa mbichi kabisa. Wakati huo unamuoa alikuwa ametoka kumaliza tu masomo.
Yeye amemaliza masomo au sio, amewekwa ndani, amechezwa ngoma, ndo mimi nachukua mke. Nachukua mke ndo naendelea na maisha, bado mwali. Mimi nasafiri, yeye bado mwali. Umeona hiyo, yeye bado mwali. Kwa sasa kila nikiondoka naacha mambo yote, matumizi, sijui nini, nafanya nini, namwachia. Mimi nakwenda na shughuli zangu. Kila naposafiri nikirudi kama kawaida namkuta mke wangu yupo na nini. Lakini sasa ukanikuta mimi niko ukumbini. Baada alivyoingia alikupiga hodi tu, kapiga hodi, anaingia ndani, anashtuka, kushtuka, mimi nageuka hivi na muona mtu anatoka. Kutoka namwangalia mlango wa uani, namuwahi nimchungulie, kashakula kona. Kwa mimi sikuwaza pale, sikujua kama pale yule ni nani au yule amekuja pale amefuata nini. Lakini sasa kumbe yule ndo mwizi wangu.
Ndio mwezi wako, mwezi wa mkeo.
Ndo anakuja kumbe anaruka na mke wangu. Na
Hivi kuna watu wanajiuliza huyu mkeo ulimtafuta mwenyewe au kuna mtu alikutafutia? Kwa sababu umri wake tu unaleta
mke wangu bwana yule nilitafuta na mshenga. Nilitafuta mshenga, nilimpa barua, akapeleka barua, ikajibiwa, ikarudishwa, tukaisoma, ikakubaliwa, tukarudisha majibu, au sio bwana, tukapeleka pamvu, tukafunga pamvu, tukaenda kuoa, nikachukua jiko.
ukachukua jiko
Nikachukua jiko, nikarudi naye nyumbani, kufanya shughuli zote, mambo yakaendelea.
kwa mara ya pili, umechukua jiko kwa mara ya pili.
Nimechukua jiko kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilipoteza 800,000, hiyo mahali sijarudishiwa wala hakuna fidia yote nilirudishiwa, sababu nilizaa naye watoto watatu na yeye nikampa talaka, tukaachana. Sasa hivi ndo nikawa mtoto mdogo
Naye mmeachana.
na yeye sasa hivi nimemrudisha kwao kutokana longolongo kubwa na wajomba zake.
Kwamba mimi nasafiri nakaa sana.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu wakati unarudi nyumbani, unatoka safarini, umekaa miezi mitatu minne, wakati unarudi nyumbani, hakuna ishara yoyote ambayo ulikuwa unagundua kwamba kuna mwanamke, kuna mwanaume alikuwa anakaa humu?
Kwa kweli bwana, mimi natoka zangu safari, narudi zangu Dar es Salaam. Nikifika njiani kwanza nampigia simu mke wangu, bwana vipi, mimi niko njiani. Haya, nikifika mpaka nyumbani pale sikuti ishara yoyote kwamba kama kuna mtu analala ndani mle au kuna mtu anaingia mle ndani au kuna mtu anakaa mle ndani. Ishara hiyo kwa kweli ni kwa sijawahi kuiona. Naona sasa sijui kama watu walikuwa wanaogopa kuniambia au penginewe walikuwepo wakiniangalia tu, pengine wanaona ah, huyu jamaa huyo bwana, watu wanamlia goma lake nini, yeye mwenyewe paa. Hiyo mimi nilikuwa sijui.
Aise. Mimi nakupa pole.
Ah, bwana mimi bwana nipa pole kwa kweli, bado sijapoa.
Bado hujapoa.
Bado sijapoa, yani bado sijapoa sana.
Hivi inakuwa kama mkosi fulani hivi, mke wa kwanza au umeachana naye na huyu wa pili tena vile vile.
Bwana. Hata ndugu zangu, wazee wangu, ndugu zangu, masista zangu wananiambia bwana, kwa nini matatizo ya kuoa na kuacha yanafuatana fuatana sana? Umeoa mke wako umekaa naye, afadhali hata yule umepata naye watoto watatu, umeishi naye kidogo miaka mingi, umeachana naye kwa mambo yake. Haya, huyu hata miaka menyewe miaka 10 haijafika, miaka tu mitatu hiyo, minne au sio bwana, tayari mwanamke ashakuwa na mchapuko. Mwanamke kumbe alikuwa anaingiza mwanamume ndani, mimi sijui. Unaona hiyo, kumbe naye vile vile anamwambia kwamba bwana, mtoto huyu bwana wa kwako wewe, ambaye huyo jamaa anamwambia mtoto wako huyu, mimi hiyo sijui. Lakini mwishoni nikaja kujua kwamba kumbe mtoto yule ana maganda mawili.
Na maganda mawili ya kaya.
Ana maganda mawili ya kadi, ana ganda langu la kadi na kumbe huyo bwana wake huyo bwana wake ngasti wake huyo naye ana kadi vile vile ambaye yani la mtoto wa huyo jamaa naye mwanawe.
Lakini yule kijana anasema huyu mtoto ndio wa kwake.
Kwa kweli yule kijana mtoto sio wake.
Sio wake.
Sio wake.
Una uhakika kabisa?
Mimi mtoto ni wa kwangu, mtoto kafanana na mimi. Mtoto ukimwangalia mtoto, ukiniangalia na mimi, yani tumefanana, yani picha moja ile vile vile, yani tumefanana, yani ukimwangalia copyright yule ni mtoto wangu, amefanana na mimi.
Amefanana na wewe.
Yule ni mwanangu, amefanana na mimi. Na hata ndugu zake wanajua kabisa, kaka zake wengine waliokuwa kijijini huko wanajua kabisa kwamba mimi ndio mtoto wangu yule, na wanajua kama mimi yule ndo mke wangu nilomuoa kwa gharama zote nilizozitoa.
Ndugu zake vipi kwa upande umesema majomba zake wanakataa kwamba hawakutaki wewe. Vipi kuhusiana na mtoto? Wanaamini ni mtoto wa nani?
Wajomba bwana wale wananikataa kusema bwana, kutokana mimi nipo muda mrefu na safiri, mtoto wao anakuwepo yupo, ana haki ya kutafuta mwanamume mwingine.
Na mtoto?
Na mtoto yule wengine wanasema ni wa kwangu, wengine wanasema yule mtoto sio wa kwake, kwa sababu kabla hajampata huyo mwanamume mwingine, mbona yule alikuwa bado hajazaa nayo, amezaa nayo wakati kwenye malumbano ndo kazaa nayo. Wengine wanasema yule mtoto ni wa kwake yule jamaa ambaye alomuoa ndo mwanawe. Wengine wanasema huyu jamaa sio mtoto wake, kwa sababu sisi huyu jamaa hatumfahamu.
Na mke mwenyewe haelewi kwamba mtoto ni wa nani.
Na mke wenyewe sasa mimi ananiambia ni mtoto wangu. Mimi anasema kwamba ni mwanangu. Anasema ni mwanangu.
Lakini akienda upande wa pili anasema ni mwanae.
Akienda upande wa pili sasa anasema kwamba bwana huyo jamaa naye anasema ni mwanawe. Ushaona hiyo? Lakini sasa na mimi nimeona kwamba haya mambo yashakuwa mazito. Yaani hapa mimi nishachanganyikiwa sana, yaani nashindwa kuelewa, na ndio maana nikaona kwanza kidogo apumzike kwanza nyumbani ili haya mambo au sio tuyaongee ili tuyamalize.
Malize kindu.
Tuyamalize, nimpe talaka yake.
Na umesema ndugu wamesha, upande mwingine wanakukubali, upande mwingine hawakukubali. Mmeshakaa vikao vingapi?
Tumekaa kikao kimoja sasa hivi.
Kikao kimoja.
Tumekaa kikao kimoja. Upande wa wajomba, kutokana na kazi yangu hanikubali. Mama naye vile vile hanikubali. Umeona hiyo? Baba ndio anasemaje kwamba mimi huyo ndio mwanangu ambaye alomuoa mwanangu, huyo ndo mkwe wangu.
Unategemea kikao cha pili kitaweza kuwa na suluhisho kabisa, kwa sababu huenda labda mkakaa mkajadiliana nani baba halisi wa mtoto, lakini pia inakuwaje, aidha utarudi naye au utampa talaka.
Kikao cha mwisho bwana, kwa kuwa sasa hivi mimi nina hasira, yani nina hasira, nishachanganyikiwa tena. Nilikuwa naomba kikao cha mwisho hicho, nilikuwa naomba mimi, yani hata kama kingekuwa kesho mimi ningefurahi sana, kwa sababu sipati usingizi. Kila nikikaa nakuwa na usongo wa mawazo, kila nikikaa nakuwa mtu kama vile nimechanganyikiwa, yani moyo unakwenda mbio, yani kila ninaloliwaza kwamba ninalolifikiria yani halipangiki. Nalifikiria lakini baadaye nikikaa nikitulia lile yote linakuwa lishatawanyika, yani nashindwa kuelewa. Kwa hiyo naona wazo la mwisho ndo siku hiyo tutapokuwa na familia yake na baba yake na wajomba zake, ndo tutajua, na mimi nitakuwa na familia yangu, ndio tutajua mwafaka tuumalize vipi katika siku hiyo.
Da, mimi bwana na kuombea kikao chema. Mwenye mali atapatikana, lakini pia tunawaambia nini? Kuna baadhi ya watu wanakuonea huruma, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba na wewe umesafiri muda mrefu sana, uone kwamba yule ni mtoto mbichi, lazima awe na mwanaume. Lakini pia kuna wengine wanaamini kwamba mwanamke yule anapenda ni huruka yake ya kuwa mchepuko. Wewe tunawaambia vipi hawa?
Kwa kweli bwana, kwa kweli jamani, sisi ni kama mimi mzee, kwa kuwa sisi wakubwa au hata nyinyi vijana, sisi wakubwa, hata nyinyi vijana, tuangalie wanawake wa kuoa, tuangalie wanawake wa kuoa. Mwanamke unaweza kumuoa katika familia bora, mwanamke unaweza kumuoa katika familia ya kawaida, lakini kupata bahati mke aliyotulia, yani ukipata bahati mke ambaye aliyotulia, yani shukuru sana, shukuru sana kupata mke ambaye unachomwambia anakuelewa, unachomwambia anafanya, mnaishi maisha bora, mnaishi maisha mazuri, yani furahi sana. Isipokuwa hivyo, utapata mwanamke ambaye anakutesa kimawazo, anakupa usongo wa mawazo, anaweza kukufanya ukafanya jambo lolote lile ambayo mwenyewe hujalitegemea katika maisha. Manake si unajua bwana, watu wanawake zao wengine wanawake zao wengine wanachinja, wanawake zao wengine, yani utakuta mwanamke anampiga anamuua, utakuta mwanamke anampiga anamvunja mbavu, kutokana ule ni usongo wa mawazo. Mwanamke wake anampenda, anashindwa kumuelewa, anachotaka anachomwambia yeye kwamba bwana usifanye hivi, yeye anafanya. Basi matokeo yake usipojielewa unaweza ukaenda jela kusipokuwa na sababu.
Okay, huu ni ushauri wa mzee wetu bwana, baada ya kumkuta jambo ambalo hadi sasa hivi limekuwa bado halijapewa jawabu. Bwana, mimi tunaweza tukaishia hapa, lakini pia nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, lakini pia tutaweza kufahamu vitu vingine tena. Tutamtafuta kwa mara nyingine, tutaweza kufuata majawabu.